Naam, bado tupo katika viunga hivi vya kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Na hii ni AGRF 2023, na hapa kikubwa ni masuala ya kilimo na uvuvi, lakini kwa bahati nzuri leo uchumi wa bluu kwa maana ya blue economy ambao umekuwa ukitangazwa au ukihabarishwa katika upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya visiwa vya Zanzibar umepata nafasi katika jukwaa hili la mifumo ya chakula barani Afrika.
Uchumi wa buluu maana yake ni matumizi sahihi, endelevu, yenye malengo ya kuharakisha maendeleo kwa mwananchi wa kawaida kwa kutumia rasilimali ya bahari. Lakini si bahari peke yake, si Tanzania tuna bahari, tuna mito, tuna maziwa. Kwa hivyo uchumi wa buluu ni uchumi wa maji, uchumi wa bahari, uchumi wa mito, uchumi wa maziwa. Kwa hivyo masuala ya uvuvi, masuala ya utalii, masuala ya nishati, masuala ya usafiri wa baharini na masuala mengine yote ambayo pia yanafungamano na forum hii ya wiki hii, kongamano la AGRF.
Safi kabisa. Na pengine nguvu au mwamko ambao unawekwa na serikali ya Zanzibar lakini na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona sasa uchumi wa buluu unashika hatamu na kuwasaidia wananchi ambao wamekuwa wakiishi na hii bahari pamoja na serikali katika kusimamia miradi mbalimbali ya kijamii. Ikoje hii nguvu?
Sisi tumefocus katika ile minyororo ya thamani ya mwananchi wa kawaida, mvuvi mdogo mdogo wa kawaida, mkulima wa mwani, lakini mfugaji wa kaa, mfugaji wa matango bahari, mnenepeshaji wa pweza, na masuala mengine yote, mfano usarifu wa madagaa, biashara madagaa. Hii ni minyororo ya thamani ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya watu, ni muhimu sana kwa mfumo mzima wa uchumi wa bahari, na sisi tupo hapa kwa maeneo makuu mawili: eneo la uwezeshaji, kuwawezesha wananchi wetu, lakini hapo hapo kuingia katika hizi fursa na sekta binafsi, fursa za upatikanaji wa fedha ambazo sasa zinakwenda kuwasaidia wananchi katika maeneo mengine ya sekta za uchumi wa buluu.
Katika serikali sisi tumeonesha njia kwamba ufugaji wa samaki unalipa. Hapo nyuma hata kukopesha boats mzunguko ulikuwa ni mkubwa sana, na ndiyo maana nimemsikia waziri kutoka Zanzibar amesema serikali ikaamua kutoa boats kwa soft loans.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.